Mama, baby, nakufa, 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 nakufa. My mama chérie, usiniache nitakufa. Kila unaponipigia simu lazima nitakuja. Ukisema nikuje jioni nitanunua chupa mama. Lolo, tupendane mpaka kufa. Oh chérie, mapenzi ya leo naogopa. Kwanza warembo wangolopa wameweka mitego kwenye mabaa. Oh Lord, ila ukinitega sitokata, nitakopa, nitalima mama, nitachanga, nitaiba. Oh, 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 tupendane mpaka kufa.
Lakini jamani, mbona kidogo hapo kidogo kadanganya. Ah, wale waibi ya kopi.
Chérie.
Mwanamume wale wanataka kuwekwa.
Ayo, saa zingine unaweza shindwa, inabidi uibe.
Atakopa ataiba, urongo wa karne hii.
Utakopa, utaiba. Ah, ndo sisi basi.
Ah. Okello Max.
Yes.
Wow.
Nashukuru.
Karibu sana kwenye kipindi.
Thank you for having me.
Karibu sana Radio Jambo. Nafurahi sana kukuzungumzia, kuwa nawe moja kwa moja katika chumba moja.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Safi safi safi. Mahojiano na yaanze.
Sawa sawa.
Okay, wow, I was recording. Okay. So wow, wajua kila mtu huwa kuna njia yake anamtambua mtu. Sasa mimi nilikutambua kupitia rafiki yangu anaitwa Ivy. Shindo huyu nani lakini anaimba hivi. Akaniambia, "We don't know this guy how." Lakini sasa it happened kwamba kuna nyimbo fulani nilisikia lakini sikuwa najua ni nani huyu.
Aha.
Sasa mimi najua kuna watu wengi kama tu mimi, pengine ungejitambulisha tu vizuri kwa wasikilizaji ambao ndio mara yao ya kwanza wanakusikiliza.
Okay. Ah, kweli. Kwa majina naitwa Okello Max, lakini ya kitambulisho ni Julius Okello Makraimbo.
Okay. Okay.
Natokea Kisumu na Nairobi huku mi mgeni. Bado sijakujua vizuri.
Okay.
Na nafanya usanii, mimi mwanamuziki full time. I do different genres of music. Lakini watu wengi wananijua kama msee wa rumba, yule jamaa wa rumba yule.
Yeah.
Lakini I do different genres.
Okay.
So I just released an album called Boss and it has 16 tracks.
Wow. Awesome.
Na inaonyesha different genres that I can actually do.
Okay.
Yeah, from a piano, sijui rumba yenyewe, afro pop.
Okay.
Yeah, so that's Max kwa juu juu.
Kwa kifupi, umezaliwa wapi?
Yeah. Nimezaliwa Kisumu.
Okay. Ukakuzwa Kisumu. Okay.
Nimekuzwa Kwale na Lamu.
Nakusikia. Nakusikia lugha nasema, ah, mbona mwenzangu kanichanganya kidogo.
Umeshangaa Mjaluo yupi huyu?
Nasema Mjaluo mgani huyu? Kiswahili anakiteremsha namna hii. Alafu jinsi pia unavyoimba unasikia lafudhi yako ni tofauti. Yeah. Oh, kwa hivyo umekuzwa Kwale na Lamu.
Kabisa. Na Lamu.
Amu.
Amu.
Ah, okay.
Sisi ndo wale watu wa amba cha ukucha, punda uyao.
Ehe, Kigunya. Kigunya.
Ndo hao sasa. Yeah, so I grew up in Lamu.
Oh, nice.
I did my primary school in Lamu, alafu sasa kwenda secondary ndio nikarudi tena Kisumu sasa.
Okay.
Yeah. But I grew up in Lamu. Lugha ya kwanza kujua ni Kiswahili. Kijaluo nimejifunza hapa juzi tu.
Ah.
Na ndo nakiporomosha sasa hivi.
No, wasemaje Waswahili? Mwacha mila mtumwa, eh?
Kweli.
Oh, okay.
Kweli, yeah.
Well, how old are you?
I'm turning 32 this July 14th.
Okay.
Mnitumie birthday wishes na yeah.
July 14th. We share the same birthday month.
Oh, nice one.
Nakwambia. Sasa yangu ndo nakuja. Unajua kuna kitu mbaya kama ya mtu mwingine kikuja mbele.
Yako iko nyuma.
Yangu iko nyuma tarehe 27.
Lazima unikumbuke kwanza.
Nakwambia nitakumbuka tutacheza track zako zote on your birthday.
Asante sana.
Hiyo ndio birthday gift tukufanyia 1 hour full yako.
Asante. Lovely.
So anyway, wewe ni mtoto ngapi kwa familia na katika ukuaji wako tu imekuwa vipi safari yako ndio ufike ukajua kwamba mimi naona kwamba nataka kuingia katika usanii?
Okay, so nyumbani babangu ni yeah, anapenda wanawake.
Ala.
Alifuatilia mambo ya Mungu, akaoa wake watatu.
Ala.
Sasa ametujaza kwa nyumba yetu. Mamangu ni mke wa pili, mimi ni mtoto wa saba.
Ah.
Alafu na tuko sisi squad ile pale, ile squad ya ukisikia makraimbo.
Baba na nguvu. Kwa watoto kwa jumla watoto wangapi?
Tuko watu 15.
Wake wote watatu. So mke wa kwanza na watoto wangapi?
Mke wa kwanza ana watoto wawili.
Ehe.
Wa pili 7.
Mama yako yo. Okay. Mama pia hewala. Mke wa tatu?
Mke wa tatu sasa ako na watoto watatu.
Okay. So ushirikiano wenu uko vipi? Mlikuzwa kwa pamoja ili kupendana kwa polygamous family?
Tena sana, tena sana. Acha nikushtue. Mke wa kwanza na wa pili madada tumbo moja.
Urongo.
Ndo huyo, ndo mambo. Kwambia yule mzee mnoma yule. Mkinisikia naimba mambo ya mapenzi hivi wasichana wanalia, nachukua kutoka kwake. Jamaa
Mamako na mamako, nitamuita mama wa kambo kweli?
namuita auntie, namuita mama.
Mama mkubwa. Wamuita auntie na mama. Akanganya? Wakati hujui umuiteje.
Mi hata ni kama ni mamangu.
Sasa subiri.
Sababu mimi hata bado nikiwa mdogo. Sasa unajua mara mko Kwale, Christmas mnaenda bara. Mara mmerudi Lamu, Christmas mnaenda bara. Mimi niligrow nikijua huyo mama wa kwanza ndo mamangu.
Ala.
Mpaka nikafika mahali ndo sasa naambiwa, huyu ni hivi. Sasa upendo ulikuwa upo, au haungejua nani ni mamako, wote walikuwa mama.
Okay. Sasa subiria. Huyu mke wa kwanza ndio mkubwa wake mamako. Sasa mama kaolewa vipi? Mama kakuja kumtembelea dadake, baba kapenda ama kukaendaje? Kuliendaje? Ilikuwaje?
Sasa venye kulikuwepo mpaka kukafika hapo, ni kitu ambacho hata mimi kilinishtua. Yaani kama soap opera ile. So what happened was, kuna wakati nilikuja kujua nikiwa form 4. Nilikuwa mjinga sana, mambo ya shule sipendi.
Yeah.
Si ati mjinga, nilikuwa mlezi, niseme hivyo. Sikuwa napenda, nilikuwa mvivu kabisa.
Ulikuwa mvivu, pende masomo. Lakini ukiwa Lamu, Lamu watu wasomi.
Nacheza. Ndio hiyo sasa, ushanielewa? Ndo manake. Sasa wakati nafanya KCPE, KCSE samani, nilianguka. Sasa mzee akakasirika. Akazusha. Akaniambia, akasema, akatumia kizungu fulani, akisema, kwani mimi ndo nilisponsor watu wajinga?
Ah.
Sasa sikuelewa. Akamuita mamangu akamwambia, hebu muongeleshe mtoto wako mjinga huyo. Sasa mama naona
Siku zote mtoto akiwa mjinga ni wa mama.
naona mama sasa yualia, akanichukua akanipeleka chemba, akanifungulia kurasa. Niko like, eh? So ndo akaniambia, okay, ni hivi. Huku sisi wageni tumechukuliwa tu. Kulikuwa na kitu, mkasa uliotokea kitambo, aliyenizaa alifariki nikiwa miezi mingapi? Miwili.
Okay.
So tulikuwa watoto 6 kwa kipindi hicho. So mamangu hana kazi, hana mbele, hana nyuma, wale wa kule pia wamemfukuza. So amehangaika na watoto 6, hajui afanye nini. So akawa anatafuta msaada kwa madada zake. Nisaidieni kuangalia watoto, nisaidieni, nisaidieni. Kila mtu, oh, na mzigo wangu, na mzigo pia mimi, na mzigo. So huyu sister yake wa mwisho akasema, sisi kuacha uteseke, acha niongeleshe bwanangu kama atakubali akuchukue mke wa pili. Na mzee akakubali, akatuchukua watoto 6 na mamangu. Sasa hivyo ndo mzee wangu akawa mzee wangu. Yeah.
Mama alikuwa tayari ashazaa watoto wake 6.
6.
So baba alizaa na mama mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Alafu akamuoa.
Alafu akamuoa.
Okay.
Akaongeza mke wa tatu sasa. Sasa hivyo ndo hicho ndo kilichotokea.
Okay. Kwa hivyo wewe si wa baba.
Mimi si wa baba.
Okay.
Lakini yeye ni babangu. Mimi sikujua mpaka nimekuwa mpaka mtu mzima ndo najua.
Mtu mzima. Mahusiano yenu yalikuwa mazuri kabisa?
Kabisa.
Hakuna kudhulumiwa, hakuna mateso.
Kabisa. Kila mtu sawa, kila mtu sawa.
Sasa uhusiano uko vipi kati ya mama nitamwitaje hata mimi shangazi yako mama yako wa kwanza na mama yako?
Wanapendana vibaya sana. Vibaya. Nakwambia mimi sikuwahi jua mama, mimi nilijua huyo mama wangu wa kwanza ndo mamangu. So nadhani upendo unakaaje.
Okay.
Mimi sikuwahi jua kabisa, sikuwahi ona tofauti.
Okay.
Mimi nilijua yule hata ndo mamangu kwa sababu upendo kule ulikuwa mwingi zaidi. Huyu kidogo amekucharaza. Alafu sijui kama unakumbuka kitambo kile.
Yaani hivi kuna mwanamume anaweza kuwa mtoto mwanamke ambaye ana watoto 6?
Alafu mnasema Wajaluo wabaya. Sijui kama unanielewa.
Wajaluo inasemekana kwamba wako hapo kwa Character development, ana kunyoosha.
Ah, hamna.
Ah.
Wanakudevelop. Mna kwani hamjui kizungu? Development ni maendeleo jamani. Eh? Sio nakwambia tu kweli, watu wamegeuza, watu sijui mbona unasema character development ni kitu kibaya.
Mtundu sana wewe. Okay. Yeah.
Kitu kizuri, mnadevelopiwa, mnafunzwa, mnajua, unakuwa ndio hiyo sasa.
Okay. Unakuwa. Eh. Unakomaa. Yaani unafundishwa kukomaa kimapenzi, ukomavu katika mahusiano.
Kabisa. Aswa, asante. Asante.
Sasa mama watatu, mahusiano yako po vipi na je, wana ushirikiano wa karibu na mama zako wawili?
Wao pia wanapendana tu vizuri, ame blend into the family vizuri. Mambo mazuri pale sijai.
Ndugu zako?
Ndugu zangu, kila mtu ako mishemishe zake, lakini kila mtu ako sawa. Ile familia.
Mnakutanaga watoto 15 kwa pamoja?
Babangu anasema enda fanya mambo yako, lakini every new year nikupate nyumbani.
Must.
Must. Hiyo ni culture yetu.
Okay, wow.
Every new year lazima tukue nyumbani, tuseme asante, tukule, tuchinje mbuzi.
Mnaenda nyumbani. Mambo ya kisanii. Alisemaje by the way? Nataka kujua sana msimamo wa baba wakati ambapo uliamua kwamba gitaa ndio kitu changu.
Kama wazazi wote tu, huwa kwanza inakuwaga unakubali shingo upande.
Mnasumbuana.
Sasa mimi nakumbuka usanii venye nilianza actually. Sasa anko yangu mjomba, sasa brother ya babangu huyo sasa huyo, alikuwa choir master wa kanisa la Katoliki hapo Kisumu, Kibuye.
Yeah.
So alikuwa yupenda kunichukua na watoto wengine tukienda, akienda kufunza na mambo ya kwaya, tutaenda na yeye.
Ndio.
Tutaenda na yeye. Alafu alikuwa anapenda sana kila jioni atatuita watoto wote wa boma, atuweke chini, wewe imba hii sauti, wewe imba hivi, wewe imba hivi. Ukikosea kiboko. So pia nilikuwa naogopa, sitaki kuchapwa, so nafanya sana nisikosee.
Unajikaza.
Ukiimba vizuri unapewa kitu kidogo, enda ununue chips. So muziki ulianza kunilipa kitambo.
Hakika eh?
Ndio hiyo, so nilikuwa napata ma chips zangu hapo hivyo, nilianza mbali sana.
Ulitoka mbali.
So hapo ndo naweza sema nilianza kupenda mambo ya muziki sana. Haya, kwenda Lamu kule unajua tunasikiza tu taarabu, bongo, nini, Nikapenda tu muziki kwa sana.
Mwanangu.
Mzee alikuwa anapenda kusikiza ma Franco, TPOK au jazz nini.
Yeah.
So alikuwa anasikiza muziki sana. So sikuwahi jua ati nitakuja kuwa msanii, but nilikuwa naweza kaa tu naimba tu. Kila mahali niko nafanya, nimeenda malishoni naimba, niko sijui wapi naimba, naimba. So alipoona naanza kupenda huu mambo ya muziki sana, nimerudi Kisumu, nimeanza kushikana na wasanii wengine wakienda sijui ma concert. Mimi ndo mara ya kwanza nasikiza vitu zinaitwa sijui concert. Tunaenda hizi concert naona wenyewe wanaimba. Jamaa ananiambia
Alafu unajua kutoka Mombasa ukija huku unapapatika, ukiona watu wa Nairobi mazungumzo yao Kiingereza chao kinateremka.
ndio hiyo. Wewe kwanza nilienda Kisumu, nikaambiwa huyu Mjaluo huyu anajifanya bwana na Kiswahili yake ya Coast. Anajifanya na anatoka tu hapa Obonga. Sasa ikabidi nikiharibu Kiswahili changu niingie kuongea venye wale wanaongea.
Wazo ku
Mimi natoka tu hapa pia. Ilikuwa ngumu lakini sasa huwezi fit in pia, unajua lazima unakosea.
To fit in. Yeah.
Yeah, so it was quite a struggle. Sasa mzee akaanza kuniambia maliza shule kwanza. Muziki utafanya lakini maliza shule. Maliza tu class 8, alafu nikamaliza class 8. Akaniambia maliza tu form 4, alafu nikamaliza form 4. Amaliza university. Kwa mzee jamani, acha nifanye.
Yeah.
Akakataa, akaniambia wewe fanya fanya soma kwanza, soma soma soma.
Soma kwanza.
Nikasema sawa. So hapa wakati niko linguistics, media and communication.
So ulifanya nini chuo kikuu? Oh, awesome.
Yeah. So wakati nafanya tukienda zile long holidays, tukienda Kisumu, ndo sasa tulikuwa tunafanya zinaitwaje, zile concerts, ma gigs kuperform kwa ma restaurants, kwa pubs.
Yeah.
At least nikaanza kupata kitu kangu kidogo.
Yeah.
Nakimbia kwa mzee nimemnunulia sukari. Akaona, oh, okay, okay. Imba mwanangu, imba. Imba, kumbe unaweza nunulia sukari? Imba. Sasa hapo ndio akafunguka akaniacha, akanipatia baraka zake.
Ukawa aka Okay.
Kaanza kufanya muziki sasa.
Okay.
Kamaliza shule nikatafuta kazi, nikashindwa, kwa ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Kila mahali nikienda, nimefanya internship tu peke yake na nilikuwa nafanya kila kitu na silipwi, lazima nikuje on time, unatumia transport yako.
Unashindwa kitu gani hiki?
Nikashindwa hii ni vipi? Nikasema acha niachane nayo kwa sasa. Labda ikija jipa huko mbele sawa, lakini kwa sasa acha nishughulikie tu na mambo ya muziki.
Okay. Wow.
Yep.
And you're good, super talented.
Thank you so much.
Niko nayo OKELLO MAX. So uliamua unashinda na OKELLO MAX?
Mimi hivyo ndo nimeamua.
Na ni ulisema unaitwa Julius.
Julius Okello. Sasa Max ilitokana na Makraimbo, jina la mzee linaitwa Makraimbo.
Okay.
Ni gumu sana. Watu wanashindwa kulisema.
Yeah.
So shuleni watu walikuwa, oh, MC Maxi, Maxi, na hivyo ndio Max ikatokea tu na likakwama.
Okay.
Hata jina langu la Julius nalisahau. Sasa hivi unaweza ita Julius nisiitike.
Ushamuuliza mama pengine babako mzazi aliyekuzaa yupo wapi?
Si alikufa nilikwambia nikiwa miaka
Oh, samani, yeah, samani, yeah.
lakini sijawahi kuwa na hata ile nini ya kujua wako wapi nini, sijaifuatilia.
Kutaka kujua familia yake walikotoka. Okay.
Lakini ndugu zangu wakubwa wangu wanajua.
Okay.
Yeah.
Niko naye Okello Max sasa hivi ndani ya studio. Iwapo una swali kwake na kupatia fursa kubwa zaidi ya kuweza kuuliza maswali moja kwa moja. Nambari yangu ya SMS ikiwa ni 22494, nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445975. Radio Jambo, karibu sana kwenye kipindi na Fry, tuko pamoja. Hiyo ni song umefanya collab na Msing BN, naona Bensoul pia.
Na Benson.
Walikupataje? You know these are big stars, eh?
Yeah.
Yeah.
So venye nilipatana na BN, kuna kipindi nikiwa Kisumu, I was actually at my sister's place. So tulikuwa niko kwake hapo nimekaa tu napiga gita yangu naimba ngoma zangu. So jirani ya dadangu alikuwa yopita, akasikia. Na yeye alikuwa anajua na BN. So akaja akawa yo record, mimi sikuwa najua yo record. Akarecord, akamaliza, akamtumia BN. BN akamwambia, huyu nani huyu anaimba vizuri nani? Hata huyu ni binamu yangu huyo. Mwambie tunakuja Kisumu Live and Die in Africa tour. Mwambie kama anaweza taka, muulize kama anaweza taka kucut and raise. Nikamwambia, mimi naweza tamani sana. So hivyo ndo tukajuana na BN.
I know.
So BN akaja tukapatana tukaongea, akaniambia unafanya nafanya nini? Nikamwambia bado niko shule. Akaniambia ukimalizia alafu kuja Nairobi tuone vile tunaweza saidiana.
Yeah.
So when I finished campus I came to Nairobi. Nikaanza kuwork nao wakifungua Soul Generation. Mimi ndo nilikuwa nafanya, I was a part of the team wenye walikuwa wanawafanyia ma BGVs kwa ngoma zao.
Oh, wow.
Suzana, Pombe Sigara.
Yeah.
So nimekuwa part of that family for a while. But nilikuwa nafanya, wananilipa pesa zangu, mimi nafanya BGVs.
Yeah. Okay.
So until wakaja wakawa wanafanya Rumba Japani, wakaniambia niweke BGVs kwa hiyo ngoma. So mimi kuweka BGVs, na siku Bien amekuja tu na mbwembwe zake. Okello Max, weka verse ya Kijaluo hapo bwana.
Hebu imba.
Hiyo pati ya Kijaluo hiyo. Hiyo pati ya Kijaluo inaendaje? Rumba je? Kuna rumba ya Juza. Yaani ya maboi. Kuna rumba ya Juja na ni ya maboi, ukisaka mitumba enda rumba ya toi. Kuna rumba ya Kibich utajua ujui. Kuna rumba for all you niggas, ila rumba Japani ndio. Kuna rumba ya State House iko chini ya maji. Kuna rumba ya bunge, yeah, ya majambazi, ukileta ujinga utalala ndani. Kuna rumba for all you niggas, lakini rumba Japani ndio rumba. Hapa ni wapi? Tumezungukwa na shisha na shashamani. Kuna mapedi mapoko pia mapinchi, na wanaseti michele kwenye vinywaji. Niitie rumba obunga mano majo turua tokidwa bilombuta rierio manyata yawuoyi orwako akala.
Ni kitu gani ambacho kuna wakati mwingine kinakupatia, umenielewa?
Motisha,
Si motisha hususan inakuweka chini wakati mwingine unafikiria, hii mbona inanipatia kuumwa na kichwa, kisunzi haswa.
Ma challenges na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa usanii ama kimaisha kwa jumla.
Yeah. Tuanze usanii, ukiangalia safari yako alafu pia tuje kwa maisha yako.
Okay, kwa usanii naweza sema changamoto kubwa mara nyingi utapata ni finances. Kama hauna ile proper backbone ya finances utaumia. So utapata ndio maana watu wengi wanakimbilia, wanatamani wakuwe under labels. Mtu anataka awe amesainiwa mahali ndio apate afueni kufanya mambo yake. Juu mtu kama mimi, I'm an independent artist. So nafanya kila kitu peke yangu. Kutafuta hizo pesa, kutafuta nini, ufanye video kali. Mimi kwanza kitambo nikianza usanii nilikuwa najua unakimbia studio unafanya ngoma yako umetoa 5,000 pale, alafu unafanya video sijui kama 20K alafu umemaliza.
Haraka haraka.
Nilikaa na kina BN wakanifunza, wakaniambia vitu havifanywi hivyo. Ufanye audio quality yenye iko kiwango cha juu, high quality, lazima utoe kitu kama almost laki kufanya audio tu. Haya, kuja kwa video, ndio nakwambia ndio ufanye video kali isiwe chini ya karibu 600K. So nikaanza kuona itakuwa ngumu sana, ni ngumu sana.
We, kwa ufupi ni kama unahitaji kama milioni 1 kutoa track moja.
Ngoma moja kabisa.
Pesa zinarudi.
Zinarudi, zinarudi, lakini inachukua muda kurudi. Haianzi tu, itafika mahali zitakuwa sasa zinakuja kwa mpigo sana. Lakini kwa sasa unapata mimi nikitoa rate card yangu nikipeana, mtu anashangaa, lakini Okello hana numbers sana, mbona nimlipe kiwango hicho?
Yeah.
Juu unajua mtu akifanya biashara yeye anaangalia utaniletea nini wewe?
Yeah.
Unakuja na kina nani?
Yeah. Kama utaleta umati.
So yeah, exactly.
Yeah.
Hiyo ndio shida kwa sasa. Lakini itafika nina imani kwamba itafika kipindi ambacho nitakuwa nasema
Augusiki.
na charge milioni 5 sasa kuja kukuimbia.
Okay.
Na watalipa.
Okay.
Manake watu washaanza kulipa pesa kubwa kubwa. Nashukuru.
Ulishika milioni yako kwanza safari gani?
Milioni yangu ya kwanza nikishika nusu nusu hiyo ikifika milioni kutoka kwa mtu mmoja.
Ni sawa.
Amenipa show mara mbili.
Kwa hivyo ushashika milioni. Wow.
Mimi nimepewa show mara mbili na mtu mmoja.
Okay.
Na ninasema ni huyo huyo ndo atusumbuani. Watu waliobaki wote.
Wanakusumbua.
Okello Max, so wewe bado msanii mdogo, mbona? And you know my worth. Mtu anataka kuniambia nataka kuja kukuexpose kwa nini? Unani expose wewe umenijuaje? So nilisha ku expose ndio maana ukanijua.
Yeah.
Exactly. Nimeimba Kisumu nikilipwa na sahani ya chips peke yake. Bado mnataka kuja nipige sijui ati unani expose. Nilipe pesa zangu.
Na ikae ulitena hizo chips.
Nilipe pesa zangu tafadhali. Tusisumbuane.
Umepitia nini kwa hii exposure yako mtu akikwambia?
Unaimba nakwambia unaingia kazi saa 11 jioni, unaimba mpaka saa 6 usiku.
We.
Na hapo unajua una deal na walevi, mtu amekuja pale anakuambia niweke bongo, mwingine nataka reggae, nataka sijui nini, nataka nini. Repeat your song, unaimba ngoma moja karibu mara 10 na lazima uimbe, unafurahisha clients. Alafu ukitoka hapo
Sasa ni kwenye klabu? Kama karaoke. Okay.
hata si karaoke, mko na band, mko na full band, mna jamaa anacheza gitaa, jamaa anacheza bass, mimi niko kwa microphone.
My goodness.
Unaimba for all those hours, alafu mnapata hiyo rent tayari band mko kama watu 7. Mmepewa 15K gaweni katikati yenu. Kwa like,
We
hivyo ndo nilianza.
50,000.
50 wapi? Nimesema 15.
15,000.
15,000 unatuongezea wewe. Ungekuwa boss mzuri wewe. Ungekuwa boss mzuri sana. Mtu anakulipa 15,000 unaomba mgawe hiyo sasa kati yenu. Hii 15,000 hamjalipa mtu wa sound mwenye mlihaya sound kutoka kwake.
Yes.
Mnatoka hapo na karibu 500 500 kila mtu. Mkilipa sound mmebaki na nini?
Amna.
Ilikuwa shida. Nikianza nimeipiga karibu miaka 6.
Ulifanya kwa muda gani?
Nimeipiga karibu miaka 6.
Sasa ilikuwa ni kila siku ama ni kila weekend?
Ilikuwa mara mbili kwa wiki.
We.
Thursdays na Tuesdays.
Lakini unaweza kusemaje ilikufundisha uvumilivu, subra?
Sasa kina
Unajua kwa kila kitu unachopitia maishani, yani lazima ikupatie mafunzo. Ulipata funzo gani?
mimi naweza sema funzo nililopata pale si subra wala si uvumilivu. Nilijifunza kuwa I am more than what I think I am. Mimi nikiwa pale Kisumu nikilipwa pesa kama hizo, nilikuwa naona mimi sishikiki. Napata 500 kuimba tu masaa 6. I thought that I was doing something until nikakuja Nairobi.
Yeah.
Hiyo time nakuja kupata na kina Sauti. Wakaniambia nifanye BGV. So ni imagine mtu aliyezoea kuimba masaa 6 na ameimba dakika 2 3 nikalipwa elfu sijui 10.
Anapatiwa 500.
Nikaleka hivi ndo kuko. Hapo sasa nikafunga, oh, kumbe kule nanyanyaswa kule.
Ukagura.
Nikagura kabisa, nikasema huko hivyo.
Okay.
Lakini bado nyumbani. Si ati nini. Mimi natoka Kisumu, lakini kazi zangu nyingi sasa zimeanza kuwa za huko.
Yeah. Yeah.
Lakini hata Valentine's juzi nimekuwa nyumbani bado nilipiga show moja huko hivyo.
Okay. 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 Okay.
And I'm glad sasa wameanza kulipa msanii vile inafaa.
Okay. Okay. Changamoto zako za maishani?
Unajua mzazi lazima mambo ya shule, watoto nini, na tunatafuta na watoto wawili.
Oh, okay, okay.
Watoto wawili wa kike.
Umeoa? Rasmi? Okay.
Na mke.
Yeah, so unajua tu mambo ya kawaida ile, unatafuta kazi, unaanza kusumbuana na watu hawataki kulipa, bills ndo hizo hapo mwisho wa mwezi.
Yeah.
Kila kitu ambacho binadamu anapitia kama kawaida. Hizo ndo changamoto zangu kwa sasa.
Kuna wakati mwingine unaona hii gitaa naweza kuiacha alafu nianze kushika.
Mara nyingi sana.
Hakika eh?
Mara nyingi sana. Mwanzo umefanya kitu alafu sijui ulikuwa na matumaini nayo, alafu isiende vile ulikuwa unatarajia.
Yeah.
Unachoka, unakufa moyo sana. Like, acha hii muziki ikae. Lakini nikienda pale Instagram ama place yoyote, TikTok nini, nione tu support yenye napewa, na feel hapana, Max amka bana, watu wanakupenda, fanya mambo yako.
Yeah. Yeah.
Yeah, so that's what keeps me going actually. The love and support is overwhelming.
Wow.
We, mi kila mahali nasikia kelele, siamini.
Hakika? Sasa naona messages hapa.
Kelele, wewe.
Aida Mwangi ako hapo tu, oh my God, his voice. Anasema nini tena? Maureen, namba ni 07, samahani dada, ana mtu, usivunje ndoa wenyewe tena na watoto wawili. Aida shabiki mkubwa sana wa Radio Jambo. Yeah, Daphne Ogina anasema oh mama mia, amazing. Yeah. Yaani umeshabikiwa na mashabiki wengi sana hapa katika kipindi.
Nashukuru, nashukuru.
Okay. So, maneno yako ya mwisho ungependa kusemaje?
Mi kwanza ningependa kushukuru watu waendelee kunipa support wanayonipa. Nawapenda sana. Kama haujasikia mziki wangu, unaweza sikia mziki wangu kwa streaming platforms zote. The Boss album is out. You can go listen to it.
Wimbo mmoja kutoka Boss album.
Nipeni feedback.
Ama kwanza wacha naomba hatujamaliza.
Okay.
Naomba tucheze Kuwa Nawe, alafu turudi utupigie live wimbo mmoja kutoka kwa album yako ya Boss.
Ngoma moja. Sawa sawa sawa.
Sawa? Nimepata vizuri?
Kabisa.
Safi. Mambo, niko naye Okello Max msanii, anasema anacheza nyimbo tofauti kutoka bongo, rumba, umenielewa? Bongo, rumba, taarabu wapiga?
Napiga.
Hebu piga taarabu kidogo Gani hiyo?
Hiyo ngoma ilikuwa inaanza. Umesikia ngoma ilikuwa inaanza hiyo? Hiyo imecheza hiyo mechi.
Kuwa Nawe.
Kuna moja ilikuwa inakuja inaitwa Nipeni Nafasi. Ngoma kwa style ya Baibuda. Unajua Baibuda?
Mashabiki wako wengi wanatoka wapi? Tanzania, Kenya?
Kwa sasa naweza sema ni watu wa nyumbani.
Yashakuwa shubiri jamani,
Hebu ngoja kidogo. Hii song si ni kali hata kushinda hiyo imetoka.
ushachoka wangu moyo, siamini ulivonitenda na kupiga redi kadi, wenenda mwana kwenda, sikudhania utarudia, nikatarajia utayacha, meshafika mwisho wa ikamba na nguvu misina, niling'ang'ania kurudia, kakupigania kila vita, sasa nalia sina raha, mifupa tu hata nyama sina. Nipe nafasi oh. Nipe nafasi oh.
Nani anakushabikia zaidi, baba ama mama?
Mama yosema yuampenda sana. Yosema alikuwa yuaimba akiwa mwanamwali, alikuwa yuaimba sana. So hiyo yosema Lakini naweza sema mama kwa sana, mama zangu wawili. Kwanza huyo wa kwanza, ana albamu yangu yote. So hiyo aisikiza tu kwa simu yake pole pole pale.
Yeah.
Kila nikienda nyumbani ataniweka chini tuimbe ngoma kama zote.
Ahadi kwa altari, tukianza safari kufa kuzikana,
Oi.
Yeah, ananipa support
ukaanza
Mke wako yuko kwa usanii pia?
moja safi. Yeye ni mwalimu.
Ah.
Yeye ni mwalimu, anafunza special needs, English literature.
Oh, wow. Hey, God bless her.
Yeah.
Yeah. Yeah. Okay. Wow.
Kabisa.
Okay. Sawa. Tukimalizia tuna dakika 5 tufunge kipindi.
All right.
Kipindi cha Lala Salama.
Sasa naweza waacha na ngoma moja inaitwa Boss, the name of the album. I hope mtapenda. Na watu wa stream muziki ya msanii tafadhali.
I tell you.
Oh, Ilunga ni boss, yeah. Ilunga ni boss, ni boss, yeah. I got people on my stories who call me Joker. Na watu wa mtaa wananiita soul child, soul generation, na pia kwenye muziki wananiita mamba. Yeah,
Kuna fununu eti pia mi naitwa sniper. Okay, uliza manzi yako, we keep it on the low. Are you ready to go? Nimekuwa nikikutazama but you already know, baby keep it on the low. Are you ready to go? Nimekuwa nikikutazama but you already know. Majina yako mengi na si eti na force. The name's Okello Max but you can call me boss. Iluongani, Iluongani boss, sema Iluongani. Iluongani boss, Iluongani. Iluongani boss, sema Iluongani. Iluongani boss, yeah. No, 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 no. Mashore wote hapa najua wamenikufa. Ai.
It's a lie.
Nashindwa kuchagua juu wote ni wa super. Na na na. And all my guys are ballers, ndo maana si utesa. Yeah, we live life so easy, si hatuna pressure. Oh Lord, so we keep it on the low. Are you ready to go? Nimekuwa nikikutazama but you already know, baby keep it on the low. Are you ready to go? Nimekuwa nikikutazama but you already know. Majina yako mengi na si eti na force. The name's Okello Max but you can call me boss. Iluongani, Iluongani boss, sema Iluongani. Iluongani boss, Iluongani. Iluongani boss, sema Iluongani. Iluongani boss, yeah.
Umesema after this red card inaenda juu.
Ai, imepanda mbaya.
Truly the boss, amazing, super talented.
Yeah, man. Thank you so much.
Okello Max, asante sana kwa kuja ndani ya studio.
Hata mimi nashukuru sana.
I am promising to support you.
Thank you so much. I really appreciate.
Tuko pamoja.
Nashukuru.
Eish.
Yes.
Nimeenda. Kidogo niseme Jumatatu. Why does it feel like a Friday?
Mimi nimekuja na vibes za Friday.
Si ndio? I know it feels like a Friday.
Yeah, man.
Nasikia ni kama nimemaliza show, yani tuanze weekend.
Ah. Ah.
Anyway, thank you very much kwa kuweza kutegea kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Kwa wale wote ambao wameweza kunisikiliza, nasema asante sana. Nimekuwa naye msanii Okello Max leo katika ILIKUAJE. Has an amazing story. Okay. Hapo kwa polygamous ndio nashinda tu, where it can happen actually, lakini nafikiri ni watu wa kitambo.
Yeah, it does. Babangu ana umri ame.
Yeah. Unaona pengine wewe unaweza kuchukua
Mbona nisichukue? Mi si mind polygamy by the way.
mke wako?
Yeah, na mind but mi si mind. Nilimwambia ikifika kipindi ambacho nitajihisi nataka, itabidi nimeislimu tu basi.
Mke wa pili.
Nimwambie basi dini imenikubalia.
Ah.
Wake wanne.
Utatumia dini.
Yeah.
Okay. Lakini unaona ni kwamba ni kwa sababu ya mfano uliopata kutoka kwa wazazi wako.
Alafu nimeona bora wanasikizana, hakuna kelele.
Okay.
Bora wanaelewana, hakuna kelele. So wewe kama mwanamume unafaa uweka familia yako ikuwe na amani. Manake mara nyingi unapata ni vita tu, ndio maana watu wanaona mimi sitaki mambo ya sijui second wife. Lakini kama wanasikizana, wanaishi na amani, hakuna issue. Na wote wanakupenda, wanakupenda sawa, na wewe unawapenda sawa.
Okay.
Mbona watu wasiishi jamani?
Lakini wanaume tu.
Manake ni mimi na feel hata ni bora.
Hivi mke wako anakuvumilia sasa hivi una changamoto za kisanii ni nini? Yaani amesema nikifika muda ambao nahisi nataka. Na unajua huu muda ni kwamba jamani kutakuwa na masenti mfukoni.
Si ndio maana nitafanya kwa sababu naweza kuchukua familia ya watu wangapi na niwalishe nyote.
So sasa hivi sasa hivi okay.
Manake nina pesa, kwa nini nisifanye? Ni mbaya ukiwa polygamy na hauna kitu. So utawalishaje watu? Na unatesa watu kwa nini? Kama hauna kakitu tulia. Shikilia mtu wako mmoja mwende. Kama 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 mtu wako mmoja mwende.
Kuombea sana. Mungu jamani, mpe za kutosha huyu, maanake huyu atanisumbua. Huyu atanisumbua huku mbele. Sidhani kama kuna mwanamke anataka ati aolewe mke wa pili.
Ananiombea lakini.
Yaani kwa sasa hivi, yani kulingana kule mlikotoka, safari yako na mke wako tu haijakuwa rahisi, umeelewa? Amekuvumilia, ameona tu jinsi ambavyo umeng'ang'ana katika usanii, umeelewa? Alafu kidogo uje siku mbili, uje siku tatu.
Mimi si ati siji, mimi kama mimi naoa naifanya kimila ya Wajaluo sisi. Hakuna sijui nyumba ya wapi nyumba nyingine kule.
Mwisho.
Nyote mnaishi kwa boma moja, kila mtu na nyumba yake kwa hii boma. So utachukua hata kama ni 20 acres, 100 acres, bora nimeweka nyumba, kila mtu na nyumba yake tu kwa compound moja. Utajua tu leo ako kwa ile nyumba, hayuko hapa. Hivyo ndo kuko. Si ati oh sijui
Kona kwako wapi, ule mwingine akona kwake sijui town gani. Sisi kisisi familia nzima inaishi place moja.
Umenipa headache.
Hivyo ndio sisi tunafanya Wajaluo. Kama mtu ni polygamy, anaweka watu wote kwa place moja, mnajuana. So kama ni vita ni hapa ndani tu, lakini bora watu wanatengeza. Sisi haijaitokea, lakini kwingine nimesikia watu, oh, nyumba ndogo wanatuonea, wanapendwa sana wale, oh sijui nini.
Hakukuwa ubaguzi wa okay.
Sisi sijapitia mambo kama hayo.
Okay. Spata Sharon anauliza gig wapi? Gig wapi?
Ndio hiyo Blankets and Wine inakuja tarehe 2 April, so pale Kasarani watu watokee kwa mpigo.
Yeah. Okay. Okay. Safi.
Nashukuru.
Safi. Itakuwa mwezi wa 4, sio?
Mwezi wa 4, yes.
Tarehe bado haijawekwa.
Tarehe 2.
Tarehe 2 mwezi wa 4.
Yeah.
Okay, safi. Thank you very much. Tuende sasa ya ukweli. Bye.
Thank you for having me.